E Mwenyezi Mungu, najua huwezi kushindwa kwa lolote lile. Naomba uweze kuniepusha ili niweze kuishinda hii vita. Naamini bila wewe siwezi kushinda hii vita. Mungu, naomba unisaidie.
Majaribu ni kipimo cha imani, wewe songa, usirudi nyuma. Majaribu ni kipimo cha imani, wewe songa, usirudi nyuma.
Naona umenusurika kufa. Mshukuru sana aliyekusaidia, la sivyo ulikuwa unaenda kuliwa nyama.
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Hata hamna. Nilikuwa tu nakutania. Unaenda wapi?
Naelekea kule gengeni kuchukua mboga.
Wewe kula tu unone.
Unamaanisha nini? Mbona sikielewi, sikuelewi maneno unayoongea.
Hamna bana shogangu, kwani wewe hutaki kunenepa?
Haya bana.
Haya bana, baadaye.
Haya.
Ah, mtumishi wa Mungu,
Niliahidi kuwa nitarudi. Sasa nimekuja. Leo lazima ufe.
una maana gani? Unatania au uko serious?
Majaribu ni kipimo cha imani, wewe songa, usirudi nyuma. Majaribu ni kipimo cha imani, wewe songa, usirudi nyuma.
Wa brother eh. Ukisikia watu kufilisika ndio hii hapa sasa. Wadogo zako wamefilisika kinoma yani. Unamwona huyu na komwe lake? Alikuwa hawezi kabisa kufunga kamba namna hii nywele. Lakini muone sasa hivi nywele zimekuwa kama
Hela ya mwenye nyumba tunatoa lini?
yule mwenye nyumba. Mimi ninamudu. Yaani kifupi anakaa hapa yule mwenye nyumba apindui.
Wewe unamudu wewe.
Hapo swala ni la kumwacha peke yake, huyu anamudu.
Akija yule anakaa hapa, huwezi amini. Haki ya Mungu ndawafanya kila mtu aamini hapa.
Haya. Haya, macho yetu. Ngoja aje.
Mara papu huyu hapo.
Sio utaona.
Sijui atafanya nini.
Namalizana naye.
Mdomo mwingi kuongea.
Alafu mbona umestuka nilivyosema hivyo?
Nastuka wapi? Wewe unijui mimi ni eh? Nastuka wapi?
Mtu mwenye misuli miraba 7.
Yaani sawa. Wewe acha tu.
Yaani hilo limeisha.
Alafu brother.
Tayari kumekucha.
Hebu nenda kafungue mlango.
Nani? Wewe mwenye mabavu kuliko wote.
Brother, labda angalie ndani kidogo mlango.
Ila hapo mimi naona sisi tuna mtoto wewe. Nenda kule kafungue mlango.
Wai basi.
Vitu vya 2000.
Au si?
Baba mwenye nyumba.
Mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba utaniua we. Baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba utaniua we.
Binti, hujambo?
Jambo, shikamoo.
Kukata stori fupi ni kwamba nimeijia kodi yangu, hela yangu, maana ni mwisho wa mwezi na mnaishi tu hapo, usafi hamfanyi. Kwa hiyo nilichojia hapa ni hela yangu tu, maana ni siku 10 tangu mwezi uishe, kila nikipiga simu hampokei, wale vijana hawapokei.
Makaka zetu hawapo, wamesafiri na miezi miwili sasa hawapo nyumbani.
Kama hamna hela basi naenda na bufaa hiyo na TV.
TV?
TV?
Ah, ba mwenye nyumba jana. TV. Kweli TV na
kumbe mpo.
Mzee.
Vijana kabisa, mchana mchana mnalala.
Ba mwenye nyumba hiyo TV na TV kweli na kodi. Mbona haviingiliani kabisa?
Nisikilize. TV imekataa niende nayo. Sasa ninachotaka ni kodi yangu ya nyumba, sawa?
Mzee, na tunaomba lakini tupe muda. Tupe muda tukutafutie hela yako.
Hiyo hela sio shida.
Sasa ukisema uondoke na TV, yaani jamani,
Yani TV kweli na kodi, yaani sijaisikia TV na kodi.
ndio kila kitu kwetu. Kwanza
Sina maneno mengi, maana mmeshanipiga chenga. Kila nikipiga simu hampokei. Tuko kazini, tuko kazini. Sasa nachosema hivi, kabla ya jua kuzama leo jioni nahitaji hela yangu. Na hisi mnajua pale napokaa. Mniletee hiyo hela.
Baba mwenye nyumba jioni tena hiyo ni uongo. Jioni.
Basi.
Basi mzee, fanya hata wiki 3 basi.
Ndonga huyo.
Sasa wewe ulikuwa unanikonyeza hapo unaniambia nimpige wewe.
Mzee unamweza. Mandonga. Sikiliza nikwambie. Unajua nini mzee? Yule Mandonga alikuwa anatuambia na misuli na kifua. Unajua nini mzee?
Baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba utaniua weni. Anadai pesa ya kodi nami sina, anadai pesa ya kodi nami sina. Baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba utaniua weni.
Shida nini?
Babangu wewe acha tu.
Basi. Sasa mguu huu ulikuwa unakuja kwako, maana baadhi ya wapangaji wameshalipa. Sawa. Kwa hiyo ni mwisho wa mwezi, nimeijia ada yangu.
Babangu, haya yanazungumzika, tutaongea baadaye nyumbani. Sawa?
Baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba utaniua weni. Anadai pesa ya kodi nami sina, anadai pesa
Amekamatwa kwenye madanga huko.
Baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba utaniua weni.
Bwana Ima.
Mambo vipi?
Aisee ndugu yangu, poa kabisa.
Za utokako?
Huko nzuri.
Sawa sawa. Ulikuwa unaelekea wapi?
Yaani mguu sasa hivi Naelekea kwa Joshua.
sawa. Ndio. Basi sio mbaya tuongozane wote.
Au sio? Hamna no. Basi twende.
Ndio.
Nimefanya kama alivyotuelekeza mganga.
Sawa.
Nimeweka dawa kila kona ya chumba changu. Sasa hapo ni kumsubiria yeye tu tuone mafanikio kama ni mganga kweli.
Kwa hiyo umefanya kila kitu kabisa.
Yaani kila kitu nimefanya kama alivyotuelekeza.
Basi sawa, kama umefanya kila kitu.
Lakini mimi nina wasiwasi.
Wasiwasi gani tena?
Unaona siku ile tunatoka pale, kuna mtoto alitusalimia, alikuwa wa kiume. Vipi, huoni hiyo ni tatizo? Sema huyo ni mtoto.
Wewe sikiliza. Yule ni mtoto. Na alisema mwanaume. Sasa yule ni mtoto.
Majaribu ni kipimo cha imani, wewe songa, usirudi nyuma.